Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kusoka Tanzania bara ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea mkoani Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya JKT Tanzania dhidi ya mnyama Simba, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo moja kwa moja limeweza kuipa klabu ya soka alama 3 katika msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara. Fahamu bao la klabu ya soka ya Simba limefungwa katika kipindi cha kwanza dakika ya 33 kupitia kwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, mchezaji ambaye kwa sasa yupo katika performance nzuri na amekuwa akiokoa Simba pale ambapo inapokuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo Chama siku ya leo ameweza kuifanya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wao wa kwanza katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo uliopo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Na mara baada ya mchezo wa Simba na klabu ya soka ya JKT Tanzania kumalizika, tunaona kunako msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara, basi Simba wameendelea kusalia katika nafasi ya pili. Fahamu kwa sasa anayeongoza ligi kusoka Tanzania bara ni Young Africans, bingwa mtetezi ambaye amecheza mechi 15 na kushinda mechi 13 na kudraw mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Young Africans ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 36 huku wao wakiruhusu mabao 8. Yani ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote ile, wakiwa na goal difference ya mabao 28, wakiwa na alama 40 zinazowafanya kukamata nafasi ya kwanza. Lakini katika nafasi ya pili wako Simba Sports Club ambao nao pia wamecheza michezo 15. Katika michezo zao 15 ambazo Simba wamecheza, wameshinda mechi 11, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Simba Sports Club wamefunga mabao 31 na wao kuruhusu mabao 14, kwa maana kwamba goal difference ya Simba ni mabao 17, wakiwa na pointi 36 katika nafasi ya pili. Kwa hiyo tunaona Simba ana alama 36 huku Yanga akiwa kileleni kwa alama 40, na michezo kwa sasa ni sawa. Kwa hiyo tofauti ya alama kati ya Simba na Yanga kwa sasa ni alama 4. Ili Simba kumfikia Yanga anahitajika kumwombea Yanga apoteze mchezo mmoja na kudraw mchezo mmoja, huku Simba yeye akishinda michezo yake. Kwa hiyo kwa sasa dua la Simba wao wanaiombea Yanga Sports Club ifanye vibaya katika mechi zake za mbeleni, huku Yanga nao pia wakiendelea kupiga dua lao kuendelea kushinda mechi zao ili waweze kutoa ubingwa wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mdau wa michezo umeweza kuvutiwa na mechi ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania, bonyeza like katika video yetu, alafu tuende katika comment section hapo, katuambie kwa upande wako ni nani hasa ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya JKT Tanzania. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya JKT kumalizika, basi kupitia afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club ndugu Haji Sunday Manara ameweza kupiga kijembe kizito, kwa sababu Simba tayari wameshamaliza mechi zao za viporo na wapo katika nafasi ya pili. Manara anasema hivi: aisee, kumbe vita ya kugombea nafasi ya pili bado mbichi hivi. Sasa itakuwaje? Azam FC atachukua yeye au Makolo ambao wana uzoefu na hiyo nafasi namba B? Akaweka vimoji vya makengeza hapa. Haji Sunday Manara akijaribu kusema kwamba nafasi ya pili ndio itakayogombewa na Simba na Azam Sports Club. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Simba wao washazoea kukaa katika nafasi ya pili, huku Yanga wao wakiwa nafasi ya kwanza, kwa sababu tayari viporo vimemalizika. Simba wao wakiwa nafasi ya pili na alama 36, huku Azam wakiwa Nafasi ya tatu na alama 32. Kwa hiyo anamaanisha kwamba Simba na Azam ndio watakaochuana katika nafasi ya pili, lakini nafasi ya kwanza wao Yanga Sports Club ndio ambao wataendelea kuidominate hiyo nafasi. Sasa kama mshabiki wa Simba unao nafasi ya kumjibu Manara, je, ni kweli Simba msimu huu ataishia nafasi ya pili ama kuubeba ubingwa kabisa? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.